لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika aya takatifu ambayo inaizungumzia ibada ya sala ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani takatifu, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, pindi ikinadiwa adhana kwa ajili ya swala, kimbieni, fanyeni haraka mwende katika utajo wa Mwenyezi Mungu na muache kuuza. Dhalikum khairul lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa nyinyi munajua. Ikiwa leo ni siku ya tatu tunazungumzia maudhui haya, leo tunafika katika sharti za kusihi Ijumaa na khutba yake. Kabla hatujazitaja sharti, kuna kifungu kilikuwa kimebakia katika masala ya kueleza Ijumaa na fadhila zake. Anasema wanavyoni, kama ilivyokuja katika kitabu kinachosema au kinachoitwa kwa jina I'anatu at-Talibin, kuwa wa takhsisu al-jum'a bifaridatiha tashri'un lilmuslimin, na kuihusisha Ijumaa na kuwa faradhi kwake ni sheria kwa Waislamu, fi muqabili sabti, yani ni kama inaokabiliana na yaumu sabti. Yaumu sabti kama tunavyojua, hadha lilyahud yaumun adhim, au fil yahud yaumun adhim. Sabt kwa Wayahudi kwao ni siku kubwa, ndipo pale pia katika sheria walizowekewa walikatazwa kwenda kuvua siku ya Jumamosi. Naam, sasa basi tunaambiwa Ijumaa kwetu sisi ni kuonyeshwa muqabilun lisabti, kukabiliana na yaumu sabti inda alyahudi, kwa Mayahudi, kama ambavyo kwao ni siku tukufu na kwetu sisi Ijumaa ni siku tukufu. Walaysa almuradu bisa'i, lakini sio kusudio neno la sa'i kama jana tulivyoeleza pindi Mwenyezi Mungu aliposema fas'au ila dhikrillah, kwamba sio muradi wa sa'i ni kukimbia, ay fil aya iliyomo katika aya, laisa fil mashi sari, sio katika mwendo wa kwenda mbio kwa haraka. Hilo neno lilosema fas'au ila dhikrillah si kusudio la kwenda mbio, wa innama, hakika si jengine, huwa ihtimamu biha, nao ni kuichukulia umuhimu ile siku ya Ijumaa, ili iwepo katika hamu yako mpaka uende na mapema Sio kwenda mbio wakati ati swala ya Ijumaa imefika. Kaqaulihi ta'ala, kama mfano wa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waman arada al-akhira, aya Mwenyezi Mungu inasema, na mwenye kuitaka akhira, wasaa laha sa'yaha, haina maana akaiendea mbio, akaishughulikia ili aipate ile akhira, wasaa laha sa'yaha, na akaishughulikia hiyo siku ili iwe kesho yaumul qiyama yeye ni mwenye kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mfano wa neno hili, wa huwa mu'minun, na yeye akiwa ni mu'min. Fa amma as-sa'yu, ama sa'i as-sari' wa kwenda mbio, ila salati, katika swala, faqad nuhiya anhu. Ona, kwa hivyo ikiwa katika neno hili fasau ila dhikrillah kuhusu swala ya Ijumaa, wanavyona narudi kutwambia kwamba fa amma sa'yu ila sala, ama kukimbia kuikimbilia swala, faqad nuhiya anhu, kumekatazwa. Kwa hivyo hatujaambiwa twende mbio katika siku ya Ijumaa. Akhrajahu al-Bukhari, hiyo hadithi kama hiyo ameitaja Bukhari wa Muslim na Muslim fi sahihayhima, katika sahihi zao mbili, min hadithi an Abi Huraira, kutokana na hadithi iliyotokana na Abi Huraira ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira akipokea kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie, qala, amesema. Hadithi tulisoma jana, idha sami'tumul iqamata, ina ziada kidogo kushinda jana. Mukisikia iqama, idha sami'tumul iqamata, pindi mukisikia iqama, famshu ila salat, nendeni katika sala, wa alaykumus sakina, na muwe na utulivu, walwaqar, na upole, wala tas'au, wala musende mbio, wala tas'au, wala musende mbio. Fama adraktum, angalia ziada iliyoko katika hadithi hii, waambiwa fama adraktum, kile ambacho mutakipata katika ile swala munayoiendea, musende kwa mbio, nendeni taratibu, kile mutakachokipata katika ile swala, ikiwa ni rakaa moja, ni rakaa mbili, au mukose rakaa zote, ndio maana yake fama adraktum, mutakachokipata, fasallu, swalini. Umempata imamu kwa rakaa ya mwisho, swali na yeye. Wama fatakum, na kile mutakachowapita au mutakachokikosa, faatimu, kitimizeni. Swala mfano ya rakaa mbili, ni asubuhi au ni Ijumaa, umekuja ukampata imamu rakaa moja amemaliza, iliyobakia ni moja siku ya Ijumaa, basi swali na imamu ile moja, ya pili inuka uitimize, umepata Ijumaa. Umekuja ukampata imamu ashamaliza rukuu ya rakaa ya pili ya Ijumaa, wewe funga swala, uingie katika swala, ukae tashahudi na imamu. Imamu akitoa salamu, inuka uswali swala ya dhuhuri. Hukupata rakaa hata moja, basi wewe utakaa tashahudi na imamu, ukiinuka utatimiza rakaa zako nne za adhuhuri. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Hakuna kuinuka ati wewe wasali rakaa mbili zile, la, swali adhuhuri. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kisha vile vile katika kuja kwa sakina, jana tulieleza, hata kama umemwona katika rukuu imam Usije mbio, kwa sababu yule bwana aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani huyo aliyefanya hivyo? Akasema ni mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia zadaka hirsan, kwa sababu alikuja mbio tena akawa hata hajaingia katika safu sawasawa, akafunga swala, akarukuu, akaingia katika safu. Kisha swala ilipomalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza nani, akasema ni mimi. Mtume akamwambia zadaka Allahu hirsan, Mwenyezi Mungu akuzidishie pupa, wala taud, wala usiregelee tena. Cha ajabu utakuta watu kuja wakafunga swala na ikawa safu haijatimia kule. Jana hapa katika tarawih kuna safu moja ina vipande vitatu, imekatika vipande vitatu, kumeachwa magapu. Wala si watu tunaoweza kusema hawaelewi, tunasema ilikuwa ni kusudi, kwa sababu ni watu ambao tushawahi kuzungumza masala kama haya hapa hapa na wao wakiwako, na sisi huzungumza kila siku, timiza safu, kisha ikiwa kumejaa ndio mtu aanzishe safu nyingine. Lakini cha ajabu kulikuwa na safu hapa mapande matatu. Wewe utaanzishaje safu kule na hapa katikati bado, na mwingine kule, ikawa kuna jipande kule na jipande kati na jipande mwisho. Hatujui ni swala gani, au alikuwa amenuia mufarakati imam au amenuilia kumfariki imam. Ikiwa alikuwa amenuilia kumfariki imam sawa, lakini ilikuwa si hivyo, ilikuwa ni kusudi. Narudia tena, ilikuwa ni kusudi, kwa sababu kulikuwako bwana mmoja akawaita, njoni mujaze huku, wakazuia kule kule, wakazuia kule kule, kusudi kuonyesha tutafanya hivi tutakavyo. Si ya yule bwana ile swala ya Mungu, na yule bwana aliwatakia kheri kuwaleta katika usawa, maadamu mlikataa ni nyinyi na Mola wenu, na Mwenyezi Mungu ndiye anatawala sarair, ikiwa ameikubali sala yenu au hakuikubali. Hivi ndivyo kunavyofaa. Na hata hii alasiri iliyoswaliwa hivi sasa, kulikuwa kuna watu waswali kule na hapa kuna nafasi katika ile laini ile pale, watu wamefunga swala pale mlangoni na hapa kuna gap. Ni yapi haya tuyafanyayo kana kwamba ni wageni katika sala sisi? Yatakikana tufuate maamrisho, swala tuipe umuhimu, sio kutoka utokapo uje mbio ufike hapa uje uharibu. Huoni kwamba wewe ni umekuja umezama pwani, umevuka mito huko, nkuja bandarini ukazama. Maana untoka nyumbani kwako ukavuka barabara ukaingia msikitini, ndipo kwenye swala ukaiharibu swala. Tusifanyeni hivyo. Swala ni ya Mola na mafunzo ni yake Mola na mafunzo ni yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu qala sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mulivyoniona nikiswali. Tusijaribuni kufanya tabia hizo, kuanzisha safu ikiwa bado safu hazijajaa, kurukuu nje ya safu, kuja mbio ati wakimbilia mbio zilizokusudiwa hapa ni kuja mapema. Naam, wanasema wanavyoni katika masala haya ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fama adraktum, Mwenyezi Mungu Mtume amesema mutakachokipata fasallu, kiswalini, kwa sababu mwenye kulipa ile sala utakayosali ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Aliyemleta Mtume kuifundisha hiyo sala ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na Mtume na Mwenyezi Mungu akakufundisha hiyo sala, fama adraktum, mutakachokipata, fasallu, salini.
Wama fatakum, na kitakachowapita mukakikosa, faatimu, kitimizeni. Haya ndiyo yaliokuwa yamebakia katika faida hizo. Kwa hivyo watu wajue, lao mtu amekuja Ijumaa akakosa rakaa zote, akakosa mpaka rukuu ya rakaa ya pili, akampata imamu kwa yaliyobakia katika sala, akiinuka ataswali adhuhuri, asisali Ijumaa, yani asisali kwamba atasali rakaa mbili. Yeye akifunga swala pale atatia nia ya Ijumaa, sababu yamfuata imamu, lakini kutimiza kwake atatimiza swala ya adhuhuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusema kwake, idha nudiya lisalati, ikinadiwa sala, sala gani? Salatul Jumaa, kama alivyosema min yaumil jumaa, moja hiyo. Idha nudiya lisalati, mbili, sala fi yaumil jumaa, siku ya Ijumaa. Wanasema wanavyoni, fi amakini tuqamu fihi aljumaa, tuqamu fiha aljumaa, ikinadiwa sala, sala ya Ijumaa katika sehemu zinazosaliwa Ijumaa, sio ni kila mahali, sehemu zinazosaliwa Ijumaa, sio kila sehemu kwamba ati kutaswaliwa Ijumaa au mtu mfano tuko safarini, la, haijaingia katika fungu kama hilo. Ni pale penye mji panaposwaliwa Ijumaa. Min yaumi ljumuati fas'au ila dhikrillah, nendeni katika utajo wa Mwenyezi Mungu. Shurutu wujubi ljumaa, sharti za kuwa ni wajibu swala ya Ijumaa. Lini huwa ni wajibu swala ya Ijumaa? Ni mtu gani ambaye ni wajibu kwake? Wametaja sharti kama saba, utakuta wengine wametaja chini ya hapo, yakiwa mengine yameingizwa katika sharti nyinginezo. Wakasema miongoni mwa sharti zake al-Islam, ni Uislamu. Ikiwa ni Uislamu, ndiyo aya hii inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini. Fahadha khitabun lilmu'minin, hii khitabu ya waumini Waislamu. Fa innal kafira la yadkhulu fi hadha alkhitab, kafiri haingii katika khitabu hii. Kwa hivyo aliyekusudiwa ni Muislamu. Sharti ya kwanza ya kusihi Ijumaa ni kuwa ni wajibu Ijumaa kwa mtu, lazima mtu mwenyewe awe ni Muislamu, kwa sababu wa aya mnada wake ulivyosema, ya ayyuhalladhina amanu idha kharaja insanun ghairu muslim fatanadhafa watawaddaa fajaa ila almasjid wa huwa ghairu muslim fasalla kama yusalli nnas lam tasih salatuhu liannahu laysa min ahli alwujub, haitasihi sala yake kwa sababu yeye hajaingia katika wale watu ambao wameingia katika wajibu, hajahutubiwa yeye. Hata ukasema nachukua rafiki yangu yule bwana Kristo kaja kaswali naye Ijumaa, yule hana Ijumaa, hajatakiwa kuswali Ijumaa. Sharti utakiwe kuswali Ijumaa ni uwe Muislamu kwanza. Ndio hapa akasema wanavyoni, wala tajibu ala alkafir, si wajibu Ijumaa kwa kafir. Athani, sharti nyingine ambao wameitaja wanavyoni, albulugh, kubaligh.
Akiwa amebalighi takuwa tayari ameingia katika ahlul wujub. Ndipo ukaona hata mzazi kule na msimamizi wa mtoto aliambiwa amwamrishe yule mtoto, sio kwamba tayari ameingia katika wajibu. Kabla hajaingia katika wajibu, apate lile zoezi, ili akifikia katika ahlul wujub iwe kwake ni sahali kuitekeleza. Ndio ukaona akaambiwa basi akitimiza miaka 10, kwa sababu huyo yuelekea karibu ya kubalighi, awe ule uzoefu, alazimishwe kwa nguvu, akikosa kutekeleza achapwe, ili kusahalike huko mbele. Na ndio ukaona kwa wengine kumesahalika, kwa sababu utaratibu aliofunza Mtume, ukocha aliyokukochi wewe Mtume ili umkochi mwanao umefuatiliwa, basi yule mwana ikawa ni sahali katika ile nyumba. Na ndipo utaona tena kwa wengine imekuwa ni vigumu, wamebaleghe, wamepitisha umri na bado kusali hawasali, kwamba pengine utaratibu haukutumika. Baba pengine ilikuwa hamu yake kubwa ni kula, ahakikishe mtoto ameshiba, lakini hakuhakikisha kuwa mtoto ameswali. Baba pengine alikuwa mkali kwa kuwa chakula kimechelewa, watoto wasikia njaa, lakini baba hakuwa mkali kwa kujua kwamba mtoto amechelewa kuswali. Ikawa masala ni hayo. Ndipo pale sasa ukakuta kuna watu wamepitisha umri na swala kwao si chochote si lolote, huenda yakawa ni malezi ndiyo yaliyosababisha haya. Kwa hivyo albulugh, sharti ya pili ni kubalighi. Akibalighi itakuwa tayari ameingia katika ahlul wujub. Kwa hivyo kabla hajabalighi, Mtume akatufunza na akatusisitiza tung'ang'ane naye huyu mwana aingie katika laini, akifikia umri wa kubalighi iwe kwake ni sahali kulitekeleza hilo. Tatu, mtu awe ni katika ahlul wujub, Ijumaa iwe ni wajibu kwake, ni kuwa na akili. Falmatuh au almajnun, matuh mwenye akili mbovu au mwendawazimu hayuko katika ahlul wujub. Hata mtu aliyepoteza fahamu kipindi kile hayuko katika ahlul wujub, isipokuwa tu kuna tofauti katika kutofautiana wanavyoni. Falau afaqa baada khuruji salat, yani wakati sala, lau ataregelewa na fahamu baada ya kutoka kipindi cha sala, je, ile sala itakuwa ni wajibu airegelee au si wajibu? Hapa wamevutana wanavyoni. Kuna wanavyoni waliosema ataisali ile sala, na kuna waliosema kwamba hatoisali ile sala kwa sababu kipindi kile alikuwa yuko kharija taklif, nje ya makalifisho, alikuwa kwa nje ya makalifisho kwa sababu tayari akili ilikuwa haiko. Ni tofauti kwa aliyelala na aliyepoteza fahamu. Aliyelala ni udhuru min adhar, ni udhuru katika nyudhuru za kukosa jamaa au pengine kukupita wakati. Lakini yule ambaye amepoteza fahamu, yule hayuko katika mukhatabina wakati ule. Sasa kidogo hapa wakawa wanavutana. Lakini ikiwa mfano mtu amepoteza fahamu kisha fahamu zikaja na kipindi hakijaisha, basi moja kwa moja hakuna mvutano, sala ile anafanyaje? Anairejelea. Kwa hivyo hili ni la tatu katika shurutu wujubi aljumaa, sharti ya kuwa ni wajibu Ijumaa kwa mtu. Sharti ya nne, Hurriya ni kuwa huru. Kuwa huru kama tunavyojua ni mtu ambaye hakutawaliwa na sayyidi yoyote, hako chini ya utumwa, huyo ndiye aliye huru. Mtumwa kwake si wajibu Ijumaa, kwa sababu yuko chini ya sayyidi wake, na sayyidi anaweza kumzuia, na pengine yaweza kuwa kazi zile au hampi nafasi ya kutoka, anatoka katika taklifu. Falau hadhara aljumuata, lau atakwenda kuswali Ijumaa, itasihi Ijumaa ile kwake, lakini tujue iwe sayyidi wake aliridhika, iwe sayyidi yake aliridhika. Wanavyoni wanasema lao atakwenda kwa kichwa chake na sayyidi wake awe amemzuia, hakuna Ijumaa kwake. Nani huyo? Mtumwa. Yeye si katika ahlul wujub, akipata ruhusa ya kwenda na akwenda itasihi, lakini ikiwa hakupata ruhusa na akajiendea, wanavyoni wanasema hapo hakuna Ijumaa kwake, sababu yeye hayuko katika ahlul wujub na ruhusa hakuipata na amekwenda kuitekelezea yeye mwenyewe, na kutoka chini ya toa ya sayyidi yake mtumwa ni makosa, ni makosa kabisa. Ndio ukaona hata sayyidi mara nyingine mtumwa wake hawe amekatazwa kununuliwa ikiwa ni abid, akiwa ni mtoro. Wewe msayyidi mwenye yule mtumwa, mtumwa akawa ametoroka, kisha ukamwambia fulani, kuna mtumwa wangu ametoroka huko mahali fulani na kuuzia, sheria imekataa kumnunua. Haya ni masala ambayo yatakikana tuyajue umuhimu wake. Sasa mwenye kuwa katika utumwa hayuko katika wajibu kwake yeye Ijumaa, si lazima ataswali swala zake za kawaida tu. Jingine walilolitaja adhukuria, kuwa mwanamume. Ijumaa ni wajibu kwa mwanamume, si wajibu kwa mwanamke. Kwa hivyo hili nalo ni jambo ambalo linatakikana lijulikane. Si wajibu kwa mwanamke kwenda Ijumaa. Akienda na akaswali itasihi, itasihi Ijumaa kwake, na asipokwenda hana makosa katika yeye, kwa sababu yeye si katika ahlul wujub, hana ahliyatul wujub. Kwa hivyo wasije wakaona kwamba sikwenda Ijumaa sijui itakuwaje, la, kama walivyokuwa wakiona mara nyingine masahaba, wanawake wa kisahaba kwenda katika salatul jamaa, walikuwa wameshikilia mpaka wengine wakazuia wake zao. Mmoja ikiwa ni Umar bin Khattab akamzuia mkewe, mkewe akawa mkali, akasema kwani sisi tunafanya nini? Sisi tuenda kuswali tu tukarudi, tukirudi. Akamzuia asisikie, lakini yeye Umar akamfanyia mitihani yule mke wake, kwa kuwa alikuwa halipendi lile la kutoka alfajiri ende msikitini, mkewe akamfanyia mtihani. Na kwa sababu sala ya Ijumaa, sala ya alfajiri ilikuwa ikiswaliwa na giza, kama wanavyosema, tulikuwa tukiswali sala ya alfajiri na mmoja wetu haoni alipoiweka fimbo yake, haoni alipoiweka fimbo yake. Na wengine wasema tulikuwa tukiswali alfajiri na mtu akirudi nyumbani hamtambui nani aliyoko mbele yake kwa giza, yani bila ghalasi, kwa giza. Sasa Umar bin Khattab alipokuwa mkewe hasikii, hataki, ataka kwenda kuswali swala ya alfajiri. Siku moja akaenda kuswali alfajiri, alipomaliza akamtime, akamjua njia yake mahali fulani, Alipopita kama kuna kitotoro hivi alifanya kumvuta jilbabu, mwanamke akatoroka mbio akaenda nyumbani. Siku ya pili Umar akaenda zake kuswali alfajiri, akirudi akamuuliza, mbona ukwenda kuswali alfajiri? Akamwambia, ulimwengu wa siku hizi una fitna nyingi sana. Alikuwa anataka kulizuia lile, na alijua kwamba haya ni mambo ambayo huenda yakaleta fitna. Na kwa nini isiwe ni lazima kwa mwanamke kwenda kuswali Ijumaa au kwenda kuswali salatul jamaa? Ziada ni kuogopewa fitna zile ambazo zaweza kupatikana katika ile ibada. Ndio Bi Aisha safari nyingine akawaambia wanawake, lao angekuwa mtume yuko hai angeliwakataza nyinyi kwenda kuswali salatul jamaa. Na Abu Huraira naye akasema maneno yake alipowaambia wanawake wawili. Hiyo nyingine zinasema ni mwanamke mmoja, lakini ilikuwa wanawake wametoka waenda msikitini na huko wamejitia manukato. Kawauliza, mwendapi? Akasema tutakwenda msikitini, twenda msikitini. Fanya nini? Twenda kusali. Akamwambia, rudini mukaoge mfano anavooga mwenye janaba. Rudini mukaoge mfano anavooga mwenye janaba. Na wengine hutafsiri kwamba mtu akijitia manuketo huwa tayari ana janaba. Si hivyo. Waliambiwa tu waoge mfano anavooga mwenye janaba, yani mwenye janaba huoga akajimwagia maji kila mahali na akajisugua. Nini mbona waambia hivi Abu Huraira? Ni kwamba ili waiondoshe ile harufu ya manukato. Kisha akawaambia, fa inni, hakika mimi sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, mwanamke yoyote mwenye kujitia manukato kisha manukato yale yakawa ni yenye kunuswa na mwanamume ambaye ni wa kando, yani ajnabi, ambaye si mumewe pale, basi mwanamke huyo anahesabiwa ni zania. Na tukisema anahesabiwa ni zania, usione kwamba ni zania amekifanya kile kitendo, amefanya jadhiba min jadhibiyati, amefanya kivutio miongoni mwa vivutio vya zina, kama alivyosema Mtume mahali pengine, alainani tazni au alainu tazni, jicho linazini, wazinaha an-nadhar, na zina yake ni kuangalia. Waludhunu tazni, na shikio linazini, wazinaha alistimaa, na zina yake ni kusikiliza. Wal anfu tazni, yes, na pua pia inazini, zina yake ni kunusa. Wal lisan, na ulimi pia zina yake ni kuzungumza. Waliyad, na mkono vile vile zina yake ni kushika au kupeana au kupokea. Warijlu tazni, na mguu unazini. Wa zinaa, na zina yake almashi, ni kwenda kule kwenye jambo lenye kuvutia zina. Kisha Mtume akasema walfarju yusaddiqu au yukadhibu, tupu ndio inakuja kusadikisha zina yenyewe au inakadhibisha zina yenyewe. Alifanyapo hilo itakuwa amesadikisha hiyo zina inayozungumziwa, na aliachapo itakuwa hapo ameikadhibisha zina inayozungumziwa. Kwa hivyo sharti ya tano ilikuwa ni sharti ya kuwa mwanamume. Kwa hivyo hakuna wajibu wa Ijumaa kwa mwanamke. Sita, al-iqamatu, ni kuwa mtu yuaishi katika ule mji, imekuwa ni wajibu kwake. Sio umekuja wewe ni msafiri katika ule mji.
Ndio anasema al-iqamatu ni kuwa uko pale mjini. Ndio akasema walmusafiru, na msafiri. Huyu msafiri hapa hayumo katika wale ambao wamewekewa wajibu wa nini? Ijumaa. Yeye hayumo kabisa. Walmadhuru, na mwenye udhuru, bimaradhin, kwa ugonjwa, au matarin, au mvua, au khauf, au hofu, basi huyu pia hayuko katika wale ahlul wujubu kipindi kile. Mfano, kuna mvua nyingi, hakutokeki, ni hatari mvua iliyoko, basi itakuwa ni udhuru kwako wewe usende Ijumaa. Kuna upepo mwingi, kuna vita. Hivi ni vitu ambavyo vinazingatiwa kwamba ni udhuru. Kwa hofu ulionayo unaweza usiende katika swala ya Ijumaa kwa sababu imekuwa ni udhuru kwako wewe. Ya mwisho katika mambo ambayo yanaonyesha kwamba mtu awe ni katika ahlul wujub au atolewe katika ahlul wujub, wanasema al-iqamatu bimahalli ljumuati. Ona pale ilisema al-iqamatu ni kuwa wewe ni mkazi wa mji. Hii ya pili wamesema al-iqamatu bimahalli ljumuati, ni uwe ni mkazi wa mahali panaposwaliwa Ijumaa. Ikiwa wewe ni mkazi wa mji ambao hakuswaliwi Ijumaa, hujaingia katika ahlul wujub. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wa mbali hakuwalazimisha, wale wa mbali hakuwalazimisha, akawaacha kuwa hawatosali Ijumaa. Na katika hali ya umbali wakaja wakataja mpaka farsakh, na farsakh ni maili 3. Kasema hawa ndio ambao watakuwa ni katika ahlu al-a'dhar. Hapa tulikuwa tuwazungumzia ambao wale ambao kwao imekuwa ni wajibu. Sasa kuwa Ijumaa yenyewe inasihi au kutosihi, kuna sharti zake. Ili isihi Ijumaa, sharti ya kwanza alwaqt, ni wakati. Waweza kuwa wewe ni katika ahlul wujub, lakini ukawa unaiswali Ijumaa ambapo si wakati wake, haisihi Ijumaa kama hiyo. Famathalan, siku ya Ijumaa wewe ukainuka jua likishachomoza ukaswali Ijumaa, mkweli umeswali siku ya Ijumaa, umeikusudia swala ya Ijumaa kharija wakati, nje ya wakati wake. Pengine mtu anaweza kusema siku ya Ijumaa si kama kipindi chake, si kama adhuhuri, kwa sababu kuna wanavyoni waliozingatia kuwa Ijumaa ni sala aina yake ya kipekee, si sala ya adhuhuri, japokuwa inafidia pale, lakini ni sala ya aina yake ya pekee. Waliosema ni aina yake ya pekee wakawa wanajuzisha mara nyingine, ikiwa jua limelingana kuanzia pale, basi Ijumaa unaweza kuswali. Wanavyoni wakawa na msimamo mwingine, na huu ndio msimamo ule una nguvu zaidi, kwamba siku ya Ijumaa khutba inaweza kuanza hata jua likilingana, lakini iendelee mpaka ifikie zawal, ndiyo iswaliwe swala ya Ijumaa, itasihi Ijumaa. Na hii ndiyo kauli ya wengi, kwa sababu wanalinganisha na wakati wa adhuhuri. Kwa hivyo khutba inaweza kuanza huko, ikaja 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 mpaka ikafika wakati wa zawali, jua lapenduka, taimu imeingia ya kipindi cha adhuhuri, hapo ndipo panaposaliwa Ijumaa na ikasihi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni wakati, antaqaa fi waqti dhuhuri, Kwamba swala yenyewe ituke itekelezwe katika wakati wa dhuhuri. Pili, an tuqama fi abniyatin au autani mujtamiina laha, iwe swala yenyewe itasimamishwa katika majengo au katika miji ya watu ambao wenyewe hujumuika kwa swala ya Ijumaa, ya watu wenyewe wanaojumuika. Hatutoki sisi tukenda safarini, pengine katika shamba, katika nini, tukaswalia. Iwe itaswaliwa mahali ambapo wametaja kwamba ni katika abnia na au katika miji ambao watu wanakusanyika laha kwa ajili ya hiyo swala ya Ijumaa. Sharti ya tatu walioitaja ya kusihi Ijumaa, an taqaa fi jamaati, swala yenyewe ituke na iswaliwe katika jamaa. Na hapa nao kuna mvutano kwa wanavyuoni. Mvutano ulioko, hii jamaa ina idadi? Na hapa kuna waliotaja idadi wakasema ya kuwa jamaa iwe ya watu 40, lakini hakuna hadithi ilosihi kuhusu idadi ya watu 40. Hadithi hazikusihi za idadi ya watu 40. Ziko hadithi lakini hazikusihi. Lakini kwa watu 40 iko ushuhuda mwingine, ushuhuda ya kwamba walosali Madina walisali wakiwa ni watu 40, ni masahaba, lakini wakati huo ilikuwa si amri. Walisali wao masahaba hawakuwa pamoja na nani? Mtume sallallahu alaihi. Hii sala yao ya kwanza walioisali, kama tunavyojua kwamba kuliswaliwa ile hali Mtume hajafika kule. Kwa hivyo lilifanywa na masahaba, idadi ilikuwa hivyo, lakini si idadi ambayo iliamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kauli kwa waliosema watu 40 lazima watu 40. Kwanza mushkili unaokuja, ikisemwa kwamba lazima iwe ya watu 40, ina maana khutba haitoanza mpaka watu watimu 40. Lau wakati umeingia na watu ni 25, ikiwa ni sharti Ijumaa itimie kwa watu wa 40, lazima kwanza wangojewe wafike 40. Hiki ni kifungu, lazima ngoje wafike 40. Kwa hivyo itakuwa haijatekelezeka. Mara nyingine watu hukaa nje mpaka ikafika time ile ya kukimbilia au hutuba ya pili. Ikiwa imefika hutuba ya pili ndio wamefika 40, itakuwa swala ya Ijumaa bado. Kauli nyingine ni kauli ya kusema kwamba idadi watu 12. Kwa watu 12 pia inasihi Ijumaa. Hii ni kauli iko. Kauli hii ni ipi? Ni ile ya kwamba wa idha raau tijaratan au lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qaima, waonapo biashara au pumbao hukuacha wewe wakaikimbilia hiyo biashara na wewe umesimama. Hai, kisa kinasema watu walitoka msikitini wakamwata Mtume wazungumza pale, wakabakia watu 12 peke yake. Kama yule mwenye kuzungumza asema, mimi nilibakia wa Abu Bakar wa Umar, na Abu Bakar na Umar alikuwa hapo hapo, wa Ali na Ali alikuwa hapo hapo. Sasa ikisemekana kwamba kwa watu 12 lazima tutasema walitoka watu, kwa hivyo ina maana watu hawakujulikana walikuwa kwa wangapi kwanza. Kwa hivyo Ijumaa ilianza ikiwa kumekamilika, kisha ikaharibika kati. Itakuwa pia si kauli ya mashiko ya kusema idadi, sababu idadi Ijumaa ilisaliwa hapa, lakini hii idadi hii si hatuwezi kusema kwamba ni idadi ilikuwa kamilifu, kwa sababu walimwata Mtume wakatoka.
Kisha wamekuja sema wanavyoni, Ijumaa inasihi hata kwa watu watatu, na wengi wameshikilia wakawepo watu watatu mustautinina, jamaa imetimia ya Ijumaa. Na haya ni masala yako kwa madhehebu. Kwa hivyo katika haya masharti lazima sala ya Ijumaa iwe kwa jamaa. Hakuna sala ya Ijumaa itakayosaliwa munfarida, lazima iwe kwa jamaa. Sharti ya mwisho wanasema an yasbiqaha niyatun wala yuqarinaha, lazima iwe ile nia imetangulia, siyo iwe imepambana na ile takbira. Nia iwe imetangulia, nia ya Ijumaa. Na nia kama kawaida tunajua amali zote tunazozifanya hazisihi isipokuwa kwa nia, na hulipwa amali kulingana na nia. Kisha wanavyoni wakawa na maneno mazuri baada ya maneno ya Mtume kusema innamal a'malu binniyat. Mtume aliposema hakika amali hulipwa kulingana na nia, wanavyoni wakasema maneno mazuri ya kwamba farubba amalun adhimun au kabirun, huenda amali iliyokuwa kubwa mno, tusaghiruhu nia, ikafanywa ndogo hiyo amali na nia. Warubba amalun saghirun, na huenda amali ndogo, tuadhimuhu nia, nia ikaikuza hiyo amali ikawa kubwa. Kwa hivyo nia ndicho kitu cha mwisho hapo ambacho tunaonyeshwa kwamba sala ya Ijumaa inaweza kusihi tukiwa na mambo haya ambayo tumeyataja, wakati na vile vile isimamishwe katika mji, ndani ya majengo, na vile vile na ituke kwa jamaa, yani isaliwe kwa jamaa pamoja na nia iliyotangulia kidogo. Sala ya Ijumaa itazingatiwa imesihi baada ya kusaliwa na ahlul wujub, watu ambao ni wajibu kwao wao kusali Ijumaa. Haya ndiyo tuliyojaliwa kwa leo kuyaeleza. Yako mengine kuhusu mambo ya khutba, insha Allah kwa kesho tutaweza kuwazungumzia, Mwenyezi Mungu akitupa nafasi, na ikiwa kuna swali.